Kwa jina naitwa Said Eid, mkurugenzi wa Tigo kanda ya kati. Kwa mara nyingine tena Tigo Tanzania inashiriki katika maonyesho ya Nane Nane ambayo yanafanyika katika mikoa mbalimbali ikiwepo makao makuu ya nchi hapa Dodoma. Napenda kuchukua fursa hii kwanza kabisa kuwaelezea wateja wetu kwamba Tigo Tanzania imeboresha mtandao wetu zaidi. Tigo Tanzania imefanya maboresho makubwa kabisa mtandao wetu na sasa hivi tunaongoza kwa ubora nchini Tanzania kwa kasi ya mtandao. Lakini pia tukasema tusiishie kuboresha mtandao, tukasema tuje na smartphone ambayo yenye bei rahisi zaidi ambayo ni ZTE, ambayo ndugu mwandishi na ndugu wa Tanzania kwa ujumla ni kwamba simu hii inapatikana kwa shilingi 35,000 malipo ya awali, lakini baada ya hapo mwananchi au mteja wetu atakuwa analipa 35, baada ya kulipa 35 mteja wetu atalipa 650 kila siku kwa mwaka mzima. Kwa nini tunafanya? Tunafanya hivi ili kurahisisha upatikanaji wa simu janja hizi kwa wateja wetu wote, kwa kipato cha chini, cha kati na kipato cha juu, waweze kufurahia mtandao wa Tigo na kutumia mtandao ambao umeboreshwa zaidi katika shughuli mbalimbali ikiwemo za kilimo na biashara zao mbalimbali. Lakini pia katika msimu wa 8 huu Tigo Tanzania tunaendelea na kampeni yetu ya Sako kwa Bako. Kampeni hii inatoa shukurani kwa wateja wetu wote ambao wamekuwa nasi kwa karibu miaka 30 sasa. Lakini kampeni hii inampa mteja wetu wa Tigo kupata dakika na MB kila anaponunua kifurushi. Kwa hiyo napenda kuchukua fursa pia kuhamasisha wateja wetu waendelee kununua vifurushi vya Tigo wapate wa bonus mbalimbali ambazo zinasaidia pia kutumia WhatsApp bure kila siku. Kwa kupitia mtandao wa Tigo, mtandao ambao kwa kutumia mtandao wa Tigo ambao umeboreshwa zaidi, wakulima, wavuvi na wafugaji wanaweza kutumia mtandao wa Tigo kupata taarifa za kilimo na masoko kwa kutumia mtandao wa Tigo. Kwa hiyo tunawapenda kuchukua fursa hii katika msimu wa 8 kuhamasisha wakulima, wavuvi na wafugaji kuchukua laini za Tigo, kutumia mtandao wa Tigo, kuchukua smartphone ambazo tunauza Tigo hapa, waweze kuingia mtandaoni kupata taarifa mbalimbali za masoko na bidhaa mbalimbali za kilimo kupitia mtandao wa Tigo. Kwa hiyo hii ni kazi ya msingi ya Tigo kama kampuni ya mawasiliano kuhakikisha wateja wetu sisi kama Tigo wanapata sio tu bidhaa bora za Tigo, lakini pia wanatumia mtandao wa Tigo katika shughuli za kilimo, uvuvi na ufugaji.
Ya, umesema wanatoa kwa njia ya smartphone ambazo mnaziuza sasa. Je, mkulima ambaye au mvuvi au mfugaji ambaye ana smartphone kwa maana simu janja anaweza kupata taarifa za uvuvi, kilimo kupitia mtandao wa Tigo?
Sawa sawa. Swala la msingi kabisa. Taarifa zote zinapatikana kwenye mtandao na Tigo ndio mtandao wenye kasi zaidi. Kwa hiyo ukiingia kwenye internet unaingia Wizara ya Kilimo, unatafuta taarifa zako za uvuvi, za kilimo, za ufugaji, ni rahisi kuzifikia kwa sababu mtandao wa Tigo una kasi zaidi. Kwa hiyo chukua smartphone yako au nunua bando la Tigo, ingia kwenye mtandao, tafuta website yako husika ya kilimo, ya uvuvi, ya ufugaji, masoko na bidhaa zako na za kilimo, basi utatumia mtandao wa Tigo kuwafikia hizo site mbalimbali ambazo unataka wewe kupata taarifa mahususi za kilimo na uvuvi na ufugaji. Kwa sababu mtandao wa Tigo una kasi zaidi, kwa hiyo ni rahisi kufikia sehemu mbalimbali ambazo kuna taarifa za kilimo, uvuvi na ufugaji kupitia mtandao wa Tigo ambao mtandao wenye kasi zaidi Tanzania sasa hivi. Kwa asiyekuwa na simu janja, ndio maana tukasema sisi Tigo hatuishii tu kwa mtandao wenye kasi. Tukasema twende hatua mbele zaidi. Tukasema tuje na simu janja ambayo ina bei rahisi zaidi, ambayo inalenga sio tu kuboresha upatikanaji wa mtandao, lakini pia kununua simu yenyewe na bei rahisi. Kwa mfano, simu ya Tigo ambayo tunauza inaitwa ZTE, simu hii inapatikana kwa shilingi 35 tu kwa malipo ya awali. Alafu baada ya pale mteja wetu wa Tigo atalipia shilingi 650 kila siku mwaka mzima. Hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba tunalenga kurahisisha upatikanaji wa simu janja kwa wananchi kwa wananchi na wateja wa makundi yote ya kiuchumi, kwa maana ya makundi ya chini, kundi la kati na kundi la juu, kwa sababu shida ya msingi ya wananchi kumiliki simu ni bei. Kwa hiyo tukasema tuweke bei ya chini ili kila mtu na mkulima wa kawaida ambaye kijijini kule aweze kupata hii simu janja iweze imsaidie katika shughuli zake za uchumi, za kilimo, za ufugaji na uvuvi.